Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi mliotutuma chini ya uongozi wako na uratibu wa ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu imekamilika.
Kwa maana ya kuweka alama limekamilika, na sasa kama alivyoonyesha kamanda wa operation, kazi zinazofuatwa zinaendelea kuratibiwa.
Na hata hapa nilipokuwepo jirani, vijiji jirani Sotisambu, tumekwisha chimba visima Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na kipindi ambacho nipo kwenye ziara, wakati natembelea mradi wa Mageri, Mheshimiwa Rais alituma fedha, ameniambia niwape milioni 500, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yupo, fedha zile zimeshapatikana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tulikuja hapa kwa nia ya kuwaelimisha wafugaji wenzetu ili waweze kulima malisho kwenye maeneo yao. Lengo ni kuokoa eneo hili ambalo tunaliwekea fence. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mpango wa kujenga lambo kubwa kwenye tarafa ya Loliondo ili kuwasaidia kupata maji mifugo yao inapokuwa kwenye hali ya uhitaji wa maji.
Na Watanzania wanielewe na wala mataifa mengine wanielewe kwamba hapa tuliposimama kuanzia hapo kuelekea huku ni Tanzania, ambako eneo hili hapa mbele yake ni Serengeti, na Watanzania na dunia nzima wanajua umuhimu wa Serengeti. Sisi tunapoanza mkakati wa kulihifadhi hili, tunatarajia pia na wenzetu watakuwa wanatuunga mkono. Wasipotuunga mkono, eneo hili likifa, hakuna utalii hata huko, kwa sababu hawa wanyama hawatazunguka kwenda huko. Kwamba ulinzi kwenye eneo hili utaendelea. Yaani si kwamba mtakapoondoka patabaki wazi, hapana, lazima paendelee ili watu wajue kwamba eneo hili linalindwa vile vile. Na sisi tuna sheria, ni nchi huru inajiwekea utaratibu wake, tuna sheria zetu na tamaduni zetu na watu wetu, na ndivyo tunavyoishi.